Wa Asili Yetu TV, tupo katika jengo la Mtewele kuhakikisha kwamba tunakutana na wadau tofauti tofauti. Huu ni msimu wa kilimo, ikiwa tayari ni mwezi wa 12 tumeshaingia, na wengi wako katika michakato kuhakikisha kwamba wanapambana na utayarishaji wa mashamba ikiwa pamoja na mbolea au pembejeo kwa ujumla. Na niko na baadhi ya wakulima ambao nataka nipige nao story kidogo tujue kwamba vipi msimu kwanza wanauchukulieje, wamejiandaa vipi, lakini huduma ambazo wanazihitaji ikiwemo ni pamoja na pembejeo wanazipataje na inakuweje katika upande wa ufanisi wa shughuli zao za kilimo mkoani Njombe. Ungana nami, naitwa Mzee wa Tatu, Asili Yetu TV, niko na Anko G nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba tunapata story au ripoti kutoka. Kwa ufupi sana, tuko na wakulima, niko na brother, my brother. Mambo vipi kaka?
Safi safi, hali vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa sana.
Bwana, naomba ujitambulishe kwa niaba tu ya mtazamaji wa Asili Yetu TV.
Ya, mimi naitwa Kanuti Msigwa natokea Makambako.
Makambako.
Naam.
Bwana, wewe ni mkulima.
Ya, ndio.
Unajihusisha na kilimo cha nini?
Kilimo cha mahindi.
Mahindi. Msimu vipi unauonaje ulivyoanza? Umewahi, mvua zimechelewa au zimekuja kwa spidi gani?
Mvua zimekuja kwa wakati mzuri sana.
Yeah. Wewe umejiandaje mwaka huu kwa msimu huu sasa?
Nimejiandaa na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kufuata pembejeo kwa Mtewele.
Upatikanaji wa pembejeo kwa mkoa wa Njombe vipi, unaendaje yani kwa ujumla, kwamba kuna changamoto yoyote?
Kwa kifupi, kuna changamoto. Kuna aina fulani za mbegu hazipatikani katika mkoa wa Njombe. Naam.
Na zilikuwa zinakuja katika mfumo upi? Msimu wa vocha, ruzuku, au ilikuwa kuna baadhi ya maduka tu ya pembejeo mnaenda kuangalia sasa hivi hazipo?
Zilikuwa zinakuja kwa njia ya ruzuku, lakini kila tukienda kwenye maduka ya pembejeo kuna baadhi ya mbegu hazipatikani.
Yeah. Okay.
Naam.
Tunafanyaje sasa kwamba kama hazipatikani kuna njia mbadala ambayo mnatumia ili kupata hizo, au mnachukua zile ambazo zinapatikana ili kukava nafasi ya zile ambazo hazipatikani?
Kwa kifupi, hakuna njia mbadala. Tungeiomba sana serikali walau waweze kutupatia mbegu kwa wakati, lakini pia zile mbegu ambazo ni mahitaji kwa wakulima, na baada ya hapo tutachukua mbegu zingine ambazo zinapatikana kwenye maduka.
Asante sana. Bwana, mimi nashukuru, asante na kwa ushauri wako.
Nashukuru sana.
Asante. Bwana, nataka nipige kidogo story na mwingine. Niko na mwanamama. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, habari ya kwako?
Njema kabisa.
Jitambulishe kidogo, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Brownes Joshua, natokea Wanging'ombe.
Okay.
Nimefika hapa kwa Mtewele kwa ajili ya kupata pembejeo kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Msimu umefika wa kilimo.
Okay. Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya mbegu au mbolea au ni pembejeo ya aina gani ambayo umeifuata?
Full package.
Full package yani yote kwa ujumla, kwamba unataka mbolea za kuoteshea, mbegu, nini, dawa, sijui yote.
Vyote.
Okay. Vipi mapokezi hapa kwa Mtewele, unaonaje?
Mapokezi ni mazuri, tumeyafurahia.
Na umefanikiwa kupata vyote au una uhakika kupata vyote au bado kuna changamoto yote?
Kuna changamoto kidogo lakini tunategemea vyote tunapata.
Unapata.
Ndio.
Okay. Kipi ambacho unamshauri mkulima ambaye bado hajaungana na familia ya Mtewele kwa ajili ya kupata pembejeo za kilimo?
Naomba waendelee kujiunga kwa sababu Mtewele uko vizuri. Kutoa elimu, kufundisha wakulima huko vijijini, anafika kwa sababu sisi tunatoka Wanging'ombe.
Okay.
Tumefika hapa.
Asante sana.
Asante.
Basi barikiwa sana.
Asante.
Bwana, nipo nataka nipige story kidogo na brother. Brother, shikamoo.
Marhaba bana.
Mambo vipi?
Salama salama.
Kama kawaida.
Ah, niko safi.
Naona na koti maana Njombe hii makoti ndio sare zetu.
Baridi kidogo, hali ya hewa inaruhusu lazima tuvae makoti.
Bwana brother, mimi naomba ujitambulishe kwa niaba ya mtazamaji.
Okay, kwa majina naitwa Oscar Ngala, natokea wilaya ya Wanging'ombe, kijiji cha Igwachanya.
Okay. Wewe ni mkulima, unahusika zaidi na zao lipi?
Mahindi zaidi na alizeti.
Alizeti naomba tuzungumzie alizeti kwa sababu kidogo ni zao adimu kidogo kwa huku, yani linalimwa lakini mimi naamini sio kivile. Kwa nini unafikiri wengi wakulima hawapendi kulima alizeti?
Unajua kama ni muhemuko, mahindi sababu napata fedha kwa wingi kwa wakati mmoja, lakini alizeti sababu hatujawekeza sana, ni kidogo kidogo, lakini wangeingia hata kwenye alizeti nako kuna pata fedha sana tu, ila sababu tumeshahemuka kwenda kwenye mahindi, na mahindi sababu kuna kama sasa Mtewele anakopesha kwa wakulima, ndio tumekuja hapa, anatukopesha pembejeo zote, japo alizeti hakopeshi, lakini anakopesha mahindi, mbolea, madawa, full package kwa ajili ya kilimo cha mahindi.
Okay.
Yeah.
Anapokopesha pembejeo hizo malipo yake ni baada ya kuvuna au tu anakupa tu miezi miwili mitatu unajitafutia?